Haya. Kama nilivyosema mwanzo, hii ni aina nyingine pia ya mbegu aina ya PIETRAIN. Kifupi tunaita PT. Ni mbegu nzuri ambayo inakubali kuwa na umbile kubwa, lakini pia nyama yake inasifika kwamba ni nyama ambayo haina mafuta mengi. Ana asili ya Ubelgiji, ni mbegu ambayo inakubali mazingira yetu, wastahimilivu pia wa magonjwa. Kwa mazingira yetu pia PT ana sifa nzuri ya kuweza kulelewa na wakubali hali ya hewa. Kwa karibu sana Mwalavila Farm, hizi mbegu tunazo kwa namna ya kuendeleza kizazi kibiashara zaidi. Kumfuga mfugo ni sehemu ya familia yako, no kufuga mfugo kibiashara. Karibu sana Mwalavila Farm kwa ajili ya manufaa au mavuno ya haraka kuhusu nguruwe. Tunao nguruwe aina ya Duroc, hii ni pure Duroc ambaye tunampa sifa ya kuwa na mafuta kidogo, lakini pia ana ukuaji wa haraka kwa ajili ya mwitikio wa chakula kwenda kuwa muscles au kwenda kuwa misuli, kwenda kuwa nyama. Kama unavyomuona sasa hivi hapa ana miezi 9 kasoro. Lakini kama unavyoona alivyo, ameitikia chakula na mwili mkubwa. Ana mimba ya miezi 3. Kwa hiyo tunasubiri mwezi mmoja at least wiki 3 mbele kwa ajili ya kuleta vitoto. Kwa hiyo karibuni sana kwa wapenzi wa Duroc, pure Duroc. Kuanzia mwezi wa 7 tutakuwa na vitoto vya Duroc. Ya mbegu tofauti tofauti kutokana na zile cross za baba na mama. Tuna cross za large white, za Landrace, tuna cross za Duroc, na pia tuna hizi hybrid za PT na wengine. Sasa tuna lika kama mbili hapa. Tuna lika kubwa ambayo ndio hii hapa. Lika kubwa au hii hapa, lika kubwa ambazo ana miezi 3 na wiki 2. Tunamuuza 350,000. Mwenzie ni huyu hapa ambaye ana cross pia ya Duroc na Saddleback kama unavyoona alama zake mgongoni, ambaye tunamuuza pia 350,000. Lakini kuna cross ya pili ambayo ana miezi 3 kasoro ambayo ni hawa hapa, ambayo tunauza 250,000. Kwa hiyo tunauza 250,000. Karibuni. Kwa jinsi ilivyo, mnyama kama huyu mwenye miezi 3, maana kutakuwa na miezi 3 pekee ya kuweza kumchukua na kuwa tayari kuleta vitoto. Kwa hiyo kuna miezi 3 ya kumfuga aanze kukupa manufaa. Na hii tuna mbegu nyingine ambayo hawa na miezi 6 kasoro, na kwa sababu ya ni hybrid washaanza kuonyesha dalili za kuwa na joto. Ukiwa mchunguzi vizuri utaona kwamba hata usumbufu wao wa bandani pamoja na sehemu zao za kike zimeanza kuvimba. Zinaonyesha wazi kwamba wana dalili za mwanzo wa kuwa na hiyo hali ya joto. Kwa namna ya kitaalamu inatakiwa uache joto 2 za mwanzo zipite ili viungo vyao viwe tayari kupokea mzigo wa kuwa na mtoto ndani. Kwa hiyo joto ya kwanza na ya pili tutaipitiliza, tutaiacha, lakini joto ya tatu kitaalamu inatakiwa ndio tumpandishe. Kwa hiyo hii ni mbegu aina ya Hampshire, ni warefu kama mnavyoona, wana vinasaba vya Hampshire pia na wana vinasaba vya Landrace. Unaona kidogo ni warefu. Wakwenda hii Landrace yao wamechukua ya baba ile tunaona vinasaba. Hii tunaiuza 450,000. Wana miezi 6 kasoro wiki 1 tayari kwa kupandwa wakiwa na joto ya tatu. Kwa tayari wakiwa na miezi 7 tayari wanapandwa. Kitaalamu miezi 7 inaruhusiwa kupandwa, tayari zinakuwa joto tatu zishapitiliza. Kwa karibu sana Mwalavila Farm kwa mbegu bora za kutokana na mahitaji yako na kutokana na dunia inakoelekea.
Sasa ikiwezekana hapa
Je. Haya.
kumbe wa nyumbani bwana.
Bozo.
Huyu jamaa.
Asanteni sana, karibuni sana Mwalavila Farm.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.